Natayanzi mang'ana goga kobola, notamumanyi dawe wasinyika. Na niwamumanya umanya da, mbona ing'ombe yakwama na kwaya, kali itazane mpaka kukere mabere. Ile onyala kwaya kwa ing'ombe ati ndoro sana. Uchaye ugihe mabere, ugihe bunyasi, chumbi na mazi, ati kwaya kaduka mtoko ikaya, ongera mba. Mungu ulikokera. Mukosho kobeo. Ulicho onyore kwa at least mang'ondo mbesa kidogo. Onyore kikombe ubeke mazi unywe chai. Ati ng'ombe ya yarura, yatazana, ai. Kali yatazana mpaka kokolende. Kulize. Yakohe kumbere. Nasoma. Msalimuni rafiki yangu mpendwa Epainito, aliyekuwa mtu wa kwanza kumwamini Kristo huko Asia. Msalimuni Maria, aliyefanya kazi kwa bidii kwa ajili yetu. Wasalimuni Androniko na Yunia, jamaa zangu ambao wamekuwa gerezani pamoja nami. Wao ni maarufu miongoni mwa mitume, nao walikuwa katika Kristo kabla yangu. Msalimuni Ampliato, yeye nimpendaye katika Bwana. Msalimuni Urbano, mtendakazi mwenzetu katika Kristo, pamoja na rafiki yangu mpendwa Stakisi. Msalimuni Apele, aliyejaribiwa na akaithibitisha imani yake katika Kristo. Wasalimuni wote walio nyumbani mwa Aristobulo. Msalimuni ndugu yangu Herodion. Wasalimuni wote walio nyumbani mwa Narkisi walio katika Bwana. Wasalimuni Trifaina na Trifosa, wale wanawake wanaofanya kazi kwa bidii katika Bwana. Msalimuni rafiki yangu mpendwa Persisi, mwanamke mwingine aliyefanya kazi kwa bidii katika Bwana. Msalimuni Rufo, mteule katika Bwana, pamoja na mama yake, ambaye amekuwa mama kwangu pia. Wasalimuni Asinkrito, Flegoni, Herme, Patroba, Herma na ndugu wote walio pamoja nao. Wasalimuni Filologo, Yulia, Nerea na dada yake, na Olimpa na watakatifu wote walio pamoja nao. Salimianeni ninyi kwa ninyi kwa busu takatifu. Makanisa yote ya Kristo yanawasalimu. Ndugu zangu, nawasihi mjihadhari na kujiepusha na wale watu waletao matengano na kuweka vikwazo mbele yenu dhidi ya mafundisho mliyofunza. Kwa maana watu kama hao hawatumikii Bwana Kristo, bali wanatumikia tamaa zao wenyewe, kwa kutumia maneno laini ya kubembeleza, kupotosha mioyo ya watu wajinga. Kila mtu amesikia juu ya utii wenu, nami nimejawa na furaha tele kwa ajili yenu. Lakini nataka muwe na hekima katika mambo mema na bila hatia katika mambo maovu. Mungu wa amani atamponda shetani chini. Nasoma. Pepo nao kamekuja. Naendelea kusoma. Salimieni ninyi na kwa ninyi kwa busu takatifu. Makanisa yote ya Kristo yanawasalimu. Ndugu zangu, nawasihi mjihadhari na kujiepusha na wale watu waletao matengano na kuweka vikwazo mbele yenu dhidi ya mafundisho mliyofunza. Kwa maana watu kama hao hawamtumikii Bwana Kristo, bali wanamtumikia tamaa zao wenyewe, kwa kutumia maneno laini na ya kubembeleza kupotosha mioyo ya watu wajinga. Kupotosha mioyo ya watu wajinga. Kupotosha mioyo ya watu Okay.
wajinga.
Mnajua Kiingereza, Biblia inasema, "People with simple minds follow everyone, everywhere." Yaani watu wenye simple minds, sijui kwa Kiswahili, kwa Kimlogo ni kidani. Mundu abe na simple mind na simple person, they are different. Simple mind ni kuona uongo kukuzuzu. Na simple person ni